Niwajulishe hao watu wenye hii city, wageni wale wako kwa hii city, si ndio? Na hao wageni msikuwe na haraka ya kutoka. Ukikaa city ni kukaa, na ile pesa muko nayo mtumie hapa kabla ya kwenda nyumbani. Mwachie hao watu wenye city. Tuko na CSS wetu, tuko na CS wa Youth and Sports, the Honorable Kipchumba Murkomen, makofi. Of course tuko na CS Alice Wahome, mpigieni makofi. Pia tuko na PSs wengi wako hapa. Ambassador Bitok wa pale Citizen Affairs, pigieni makofi. PS Raymond Omolo of Internal Security, pigia makofi. PS Belio Kipsang of Education, pigia makofi. PS Mariru of Defense, pigia makofi. PS Terry Baika of Devolution, pigia makofi. PS Charles Hinga of Housing, pigia makofi. PS Kiptoo wa pale National Treasury, pigia makofi. PS Mangenyi wa Hustlers Fund, pigia makofi. PS Omanyang wa Public Works, pigia makofi. Tuko pia na nani mwingine hapo? Tuko na PS Rono wa Agriculture, pigia makofi. PS Tum wa Sports, pigia makofi. PS Oleria Rono wa Parliamentary Affairs, pigia makofi. And Solicitor General Shadrack Mose, pigia makofi. Pia tuko na viongozi wengi, tuko na the Speaker of the National Assembly, the Right Honorable Moses Wetangula, Papa wa Roma, pigia makofi. The Speaker of the Senate, Amason Kingi, pigia makofi. Mjumbe wa Kapseret Oscar Sudi, pigia makofi. Mjumbe wa Kesses CPA Julius Ruto, makofi. Mheshimiwa DK MP for Soy, pigia makofi. Professor Phyllis Bartoo of Moiben, pigia makofi. Mheshimiwa Wainabokoi, Mheshimiwa Chepkonga, makofi. The Honorable Mwangi Kiunjuri, mjumbe wa Laikipia East. The Honorable Kagombe, mjumbe Gatundu South. The Honorable Patrick Munene, Chuka Igambang'ombe, pigia makofi. The Honorable Cherorot, MP Kipkelion East, pigia makofi. Mheshimiwa Adams, Mheshimiwa Marakwet na Mheshimiwa Ruku, Mbeere North, Mheshimiwa KJ Dagoretti South. Hawa ndio waheshimiwa ambaye wamefika hapa. Pia tuko na Mheshimiwa Marianne Kitany Waldai. Mheshimiwa Rais, mimi ni kusema pongezi kwa wakaaji wa hii city ya Eldoret. Mimi napenda hii city, natembeanga hapa asubuhi kusalimiana na hao watu ya city, lakini sasa nitakuwa nikiwatolea kofia kwa sababu ni watu ya city, na watu ya city ni watu ya kupewa heshima. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tunataka kukubali ya kwamba mambo ya ukulima ni ya muhimu. Hii city ya Eldoret imejengwa na wakulima na pesa ya ukulima. Kwa hivyo ni mzuri tunaheshimu wakulima kwa sababu wamejenga hii city mpaka pahali imefika. Mimi kwa hii maneno ya city nimeenda hasara kidogo kwa sababu nilisubaa. Nilikuwa nimepanga ninunue ploti hapa nifanye biashara, nikasubaa kidogo. Sasa with this city proclamation bei ya ploti itapanda. Sasa hapo nimeenda hasara kidogo, lakini nitajua vile nitafanya. Sasa Mheshimiwa Rais, sisi tutakupongeza pia wewe. Sasa ukitoka Nairobi City ukija nyumbani pia unakuja city. Sasa mimi ndio umeniwacha kwa mataa, lakini ni sawa tu. Sasa wewe umejipanga huko city Nairobi, huko city hapa, mambo yako imekaa mzuri. Watu ya Eldoret tutaendelea kumuunga rais mkono, munaendelea kumuombea rais wetu. Sisi watu yake ya mkono, kazi yetu ni kumsaidia na kumuunga mkono. Na mambo ya uchumi ilikuwa imetutatiza, imeanza kurudi laini polepole, na ndio mumeona rais ameanza kutembea kwa mambo ya maendeleo, na mambo itakuwa sawa. Bora tukuwe na imani. Sisi ni watu ya kuomba Mwenyezi Mungu, tuombee rais wetu, tuombee serikali yetu, tuombee nchi yetu, na mambo yetu itakaa mzuri sana. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa hii maneno ya city, nasema pongezi, na pia tumebarikiwa, the champions are here, wao watu ya Olympic wamekuja, wametubariki. Now this is a city of champions, na tumefurahi pia wamefika hapa kwa hii sherehe ya maana sana, na hii ni sherehe ya kufurahia sana. Kwa hivyo hata sisi hatuendi, tuko tu area leo jioni jioni, tutembee kwa mitaa tuone vile mnasherekea. Kama mna kitu tunaweza kukula na kukunywa, tutashukuru. Tukae kae hapo ama tuende nyumbani? Tukae umuhumu kwa area, tutembee tembee. Muko na maneno, mtajua vile tutakaa hapa. Mumetupangia vizuri, basi hatutoki kwa seti, sisi tuko hapa mpaka kesho, kesho kutwa tutakaa hapa kwa seti. Kwa hivyo mimi ni jukumu langu sasa kwa heshima kubwa kuuliza nyinyi nyote tumkaribishe kwa shangwe na vigelegele kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, President William Samoei Ruto.